Bwana asifiwe. Basi wapendwa nyote mahali pote mlipo, nawasalimu katika jina la Bwana. Kwa majina ni Mrs. Winnie Mwanjala na Lerida katika kanisa letu hili la Mdangeni. Siku ya leo napenda kuleta neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati mlango ule wa 28 kuanzia aya ya kwanza mpaka hiyo ya 14. Kichwa nilichopea neno hili ni kuahidiwa baraka. Basi wapendwa, katika baraka hizi ni lazima sisi sote tung'ang'ane kuzipata. Bwana asifiwe sana. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba uishiye juu mbinguni, napenda kukushukuru, napenda kukuinua ni kwa ajili ya watoto wako mahali pote walipo sasa na dakika hizi. Wacha mwana Mungu sasa hivi tukiendelea kusemezana neno hili, wacha Yesu Baba yangu kaende kunitumia ili watoto wako kaze barikiwa kila mahali pote walipo. Wacha mwana Mungu kanene jambo juu ya maisha yao. Tazama dakika hizi Bwana ukanitumie vyema ili watoto wako wakainuliwe na jina lako litukuzwe milele na milele. Nikupitia kwa jina kuu la Yesu Kristo naomba hata na kuamini. Amen. Basi jinsi nimenena, neno letu linatoka katika kitabu cha Kumbukumbu 28 ni kwamba linanena juu ya baraka ambazo Mungu anaenda kutupa tunaposikia sauti yake kwa bidii. Neno la Bwana linasema kwamba tunapoisikia sauti yake kwa bidii na kufuata maagizo yake, basi ataendelea kutubariki tuingiapo tutokapo. Amesema katika neno lake kwamba tunapoisikia na kutenda yale yanayompendeza Bwana, Bwana atatubariki siku zote. Na tunaambiwa kwamba baraka zake hizi ni tele. Anaahidi kwamba atatubariki mashambani mwetu, atatubariki tuingiapo tutokapo, atabariki uzao wa tumbo zetu, atabariki hata na wanyama wetu, na tena atabariki hata na kazi ya mikono yetu. Tunapoahidiwa baraka hizi ni kwamba wapendwa, kweli ni lazima tukaze jua kwamba Mungu ako tayari kutusaidia. Mara nyingi huenda tukatenda mambo ambayo hayampendezi Mungu. Ndiposa wakati mwingine tunajipata katika matatizo tofauti tofauti kwa sababu tumekosa kushika maagizo yake. Na tunaposhika maagizo ya Mungu, basi Mungu anatubariki tuingiapo tutokapo, anabariki hata na vyombo vyetu vya kukandia unga. It does not, haijalishi familia yako iko pana kiasi gani, lakini kwa sababu umeshika ama umeshika maagizo ya Mungu, Bwana anasema atabariki kile kidogo Mungu amekupa. Na katika hali hiyo ni kwamba watu wengi weza wakafikiria kwamba wamerogwa, watu wengi weza kufikiria kwamba ati kuna mambo magani yamenionekania, lakini la hasha, ni kwamba wewe hukusikia sauti yake. Unaposikia sauti yake, na sauti yake, sauti ya Bwana ni ya upole, sauti ya Bwana si haraka. Sauti ya Bwana huja mara ya kwanza, huja mara ya pili, hata na ya tatu. Na unapoisikia na kushika maagizo yake, haki hata na magonjwa yataondoka, hata na shida zitakuondokea. Utakuta Mungu atakuinua katika kiwango cha juu. Utakuta wewe utafanywa kiongozi katika mataifa yote ya ulimwengu huu, kwa sababu wewe umeshika maagizo ya Mungu. Watu wengi hujidanganya na kuona kwamba maybe vile naagizwa na rafiki yangu ndio nitakavyoenda, ama vile navyoagizwa na wenzangu ndivyo nitakavyonenda. La hasha, Mungu anakuangalia wewe ukiwa peke yako, na ukiwa peke yako unastahili kuangalia Mungu wangu anataka nifanye nini ninapoishi katika kanisa hili, ninatakikana nifanye huduma gani? Ni huduma gani Mungu aliyeniwekea ili nami nikaweza hesabiwa katika hizo baraka Mungu ameahidi. Remember, hizi baraka ni tele. Watu wengine huenda Mungu akakasirika na sisi na akalete mambo mengine kwa sababu tumekosa kusikia. Na wakati ule unapojua kwamba nilikuwa nifanye hili na lile, utakuta it is too late. Kwa hivyo ni vyema wapenzi kwamba tukaweze shika maagizo ya Mungu mwenyewe. Bwana asifiwe sana. Na tunapoyashika na kuyatii, Mungu anatubariki tuingiapo tutokapo. Atabariki hata na uzao wa tumbo zetu. Remember maisha ya leo, vile vijana wetu wanatatizika, vile vijana wetu wamejiingiza katika mambo mengi, vile vijana wetu wameingia katika hali ngumu. Ni sisi wakina mama tutawakomboa, ni sisi wakina baba tutawakomboa.
Hapo Mungu anasema kwamba unapotii sauti yangu na kushika maagizo yangu, nitakubariki, nitakuingia potokapo, nitakuweka kiongozi kwa mataifa makuu, na haya yote yanawezekana. Wapenzi, ni jambo la kushukuru Mungu kwa sababu ameendelea kuturegesha katika hali ya upole, hali ya kutuambia kwamba siku ya leo tukaweze badilika, siku ya leo tukaweze sikia sauti ya Bwana inasema nini, nasi tukaweze kusonga mbele. Tusisikie sauti za majirani, tusisikie sauti za marafiki, tusisikie sauti ambazo zinaweza kutupotesha, bali tusikie sauti ya Mungu na tukaweze songa mbele, na sifa na utukufu itamrejelea Bwana. Bwana asifiwe sana. Na tuombe. Mwenyezi Mungu Baba, napenda kukushukuru kwa ajili ya jioni njema. Asante Baba yangu kwa ajili ya neno la baraka ambalo umesema katika maisha yetu. Bwana, naomba Bwana likatimizwe kwa watoto wako kila mahali pote walipo sasa hivi na dakika hizi. Tazama wengine Bwana wameenda kinyume na neno lako. Mungu wa Israeli, Bwana wasaidie ili ukaweze kufanya urejesho juu ya maisha yao. Baba washike mkono, Baba wawezeshe, Baba wasaidie. Maana Bwana kwa akili zao peke yao hazienda. Mungu Baba wasaidie. Wako hapa Bwana wanahitaji neema zako. Baba washike mkono, saidia vijana wetu, endelea kuwainua kila mahali pote walipo katika nchi yetu ya Kenya. Bwana unawatambua wote kila mahali walipo. Baba wakumbuke, wasaidie katika mahitaji yao wote. Na zaidi Baba ukainue na sifa na utukufu tunakuregeshea wewe. Ninajua kwamba utatenda. Nikutia kwa jina la Yesu Kristo ninaomba hata nakushukuru.